Mimi ni ndugu yako mchungaji na Askofu Elibariki Mlombo Sumbe, na kukaribisha sasa. Tuanze na kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayaona maumivu yao. Nami nimeshuka, shika ile neno sana. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhivi na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenisikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Tuseme amina watumishi. Hii ni semina ya watumishi wa Mungu na wake zao au na wake zetu. Ujumbe huu ukisoma katika kitabu cha Kutoka tulikosoma, unaona Mungu alimtokea Musa wakati huo wakiwa utumwani Misri, na tayari miaka 400 imeshapita. Wakawa na utumwa mzito sana. Na matokeo yake Wamisri waliwatesa, wakawawekea wasimamizi wanaoitwa wanyapara. Wakawa wanatesa mateso magumu kwa kuwafanyiza kazi. Hatimaye wana wa Israeli hawakuwa na njia nyingine yeyote, maana walipojaribu njia zote walipigwa, wengine waliuawa. Hawakupata haki zao zaidi ya kupigwa na kuambiwa ninyi ni wavivu. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa pia na mifugo yao, na kila jambo walipojaribu, hata kusema wapunguziwe ndio walivyozidishiwa. Mwisho hawakuwa na njia yoyote isipokuwa wakaamua kulia mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu akashuka akasema, kwa nini nimeshuka? Nimesikia kilio chao. Si ni sawa? Kwa hiyo kumbe wasingelia, wasingesikilizwa. Kwa hiyo kilio kilimshusha Mungu kuja kuchungulia kuna nini. Na kilio hicho kikamsababisha Mungu kukumbuka agano. Kikamsababisha Mungu kukumbuka agano ambalo Mungu aliagana na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Akakumbuka aliwaahidi nini akina Ibrahim. Watumishi mnaelewa, alimwahidi Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo nadhani 17, alimwambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400, kisha nitaurudisha hapa ukiwa mwingi kama mchanga wa bahari. Siku zimepita, ikatokea njaa iliyosababisha kile Mungu alichosema wana wa Israeli waende utumwani. Si ni sawa? Na walipokwenda huko ndio ikawa mwanzo. Njaa ile iliendelea kwa miaka mingi, na baadaye ikasababisha Yusufu ambaye alikuwa ameuzwa utumwani kupata kibali kwa maongozi ya Mungu, kama Mungu alivyomwekea msingi kutoka utotoni juu ya ndoto zake kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa. Mungu anapoandaa watumishi wake na akawaahidi jambo fulani, yeye ndio mwenye kushughulika mpaka uje ufikie kwenye hiyo hatua. Sema amina kama unanielewa. Kumbuka alimwambia Abraham, uzao wako utakwenda utumwani miaka 400, lakini wewe utalala kwa amani, utalala katika uzee mwema. Na ikawa hivyo.
Na ikawa hivyo. Lakini baadaye nini kitasababisha waende utumwani? Taifa ambalo Mungu ana agano nalo. Akasababisha njaa. Na kabla ya njaa kuna mtu aliitwa kwenye hiyo familia ambaye anaitwa Yusufu, si ndio? Yusufu ndugu zake wakamuinukia kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini ndani yake kulikuwa na kusudi la Mungu. Maana asingekataliwa, asingeweza kufika mahali Mungu anataka afike ili ndugu zake waweze kuja kwenda. Ni sawa? Ni sawa. Kwa hiyo tunaona Yusufu anapita kule kote ambapo tunaelewa Biblia, anauzwa kwa Waishmaeli. Baada ya ndugu zake asema muota ndoto amekuja, ametumwa na kijana alikuwa ametumwa na baba yake, anamwambia hebu nenda kaangalia wenzako kule kondeni, maana wamepeleka mifugo huko, wako salama. Makundi ya ng'ombe walikuwa wanapeleka huko maporini. Sasa alipowafuatilia huko akasema muota ndoto ametufuata paka huko. Wakachukizwa tu, lakini ilikuwa iko siri ya Mungu ndani yao. Hatimaye hawakumuua kama walivyotaka. Wakachukua kanzu ile ambayo ameshonewa baba yake, wakairarua, wakachukua mnyama wakamchinja, wakatopia tupia damu, wapelekee babake kama ushahidi. Na mwisho tunaelewa hatimaye kaka yao mkubwa akasema si vizuri kumwaga damu, kumuua huyu mtu. Waishmaeli hao wafanyabiashara wametoka huko Mashariki ya Kati, sasa wanapita hapa tu wauzie huyu mtu. Kipindi hicho watumwa wananunuliwa. Kwa hiyo wakauzwa, wakapata mapato ya ndugu yao, akaishia. Kumbe alikuwa ni kusudi la siri ya Mungu. Hatimaye akafikishwa huko, na alipofikishwa huko tunaelewa akanunuliwa na mkuu wa majeshi anayeitwa Potifa. Akapata kibali kwenye ile nyumba, kila kitu anachogusa kinafanikiwa. Akamwachia vitu vyote avisimamia Yusufu isipokuwa mke wake. Hatimaye Mungu akaona hii haitoshi, ukizoelea hapa, kumbuka kuna taifa ambalo ni la kwangu huko, ndugu zako, mimi naangalia agano. Hatimaye akazushiwa kesi, ikampeleka gerezani. Na huko gerezani akatumika, Biblia tuambini kwa muda gani, lakini huko naye akaanza kufanya kazi ya Mungu. Mwisho wa siku mfalme akaota ndoto. Si ni sawa? Alipoota ndoto ya miaka ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliofanya jamani, waliokonda, wakiwameza ng'ombe 7 walionona kirahisi tu, na baadaye na masuke. Tafsiri yake ikakosekana. Hiyo kitu ikamsumbua, maana Mungu yuko kazini. Ikamsumbua sana Farao. Ilikuwa Farao nani? Alikuwa anaitwa nani? Farao, si ndio? Hatimaye mwisho tunaona watu waliosaidiwa gerezani na Yusufu kwa ndoto zao na kwa injili ama kwa ushauri wa kimungu kwa Yusufu juu ya hao watu waliotoka wakarudi kwenye nafasi zao, mojawapo akawa hapo kwa mfalme. Akumbuka akasema, mfalme, kuna mchana mmoja Mwebrania yuko gerezani. Akaelezea sifa zake na jinsi alivyonena juu yake na Mungu alivyomtumia. Mtu huyo bila shaka ukimuita anaweza kukuambia tafsiri ya ndoto hizi, maana wachawi walishindwa, waganga walishindwa, wanajimu walishindwa. Akasema basi mkamlete. Sasa unajua mfalme akisema yeye ndiyo mkuu wa vitu vyote, ndiyo sauti ya mwisho katika nchi, si ndio? Wakaenda kamleta, wakamwandaa. Kwa hiyo asingeweza kwenda kwa mfalme akiwa na mavazi ya nini? Ya kifungwa. Kwa hiyo ina maana aliandaliwa haraka haraka akapelekwa. Na Mungu naye alikuwa pamoja na Yusufu. Tunaona matokeo yake kwamba akaenda katabiri ama akaenda kamtafsiria zile ndoto. Si ni sawa? Baada ya kumaliza kutafsiri zile ndoto, watu wakageuka wakasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Haleluya. Tupate mtu wapi mtu kama huyu mwenye roho ya nani? Ya Mungu ndani yake. Watumishi wa Mungu ni wa thamani sana, kwa sababu thamani yao ni kwa sababu wana roho wa Mungu ndani yetu. Wana roho ya Mungu ndani yao. Sema amina.
Na baada ya hapo Mungu bado alikuwa anashughulika, akamuinua kiwango chake. Na baada ya kuinuliwa hicho kiwango, akawa mkubwa zaidi ya chini kidogo ya Farao. Kwa hiyo akapewa mamlaka katika nchi kuisimamia serikali. Ndiko fungu la 10 la kwanza likaanza kutolewa kibiblia rasmi kwa ajili ya nchi. Na baada ya kufanya hayo yote, njaa ikawa nzito kutokana na tafsiri ya zile ndoto. Miaka 7 ilikuwa ya neema, miaka 7 ndio ile ingine ikawa ya shida sana. Mwisho ndugu zake wakasikia Misri kuna chakula, kwa sababu ya hekima ya mtumishi wa Mungu Yusufu ambaye Mungu alimtumia. Na hatimaye walipokwenda Misri kutafuta chakula, historia hiyo mnaielewa. Baadaye akajua hawa ni ndugu zake, akajificha, hakutaka kujitambulisha. Na baadaye akaja akajitambulisha. Baadaye akaenda kwa Farao mkuu wake, akamwambia, mkuu, najua umeniinua katika nchi hii, lakini na ndugu zangu wako huko, tafadhali kama tapata kibali waje wapatie sehemu. Ndipo wakaletwa katika nchi ya Misri akina mzee Yakobo. Siku zote Yakobo ni mtumishi wa Mungu, ana agano, maana Mungu ni wa Ibrahim. Anasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Lakini kwa Yakobo Mungu hakufunua macho yake kujua kwamba watoto wake walimdanganya kwamba Yusufu hakufa, pamoja na alikuwa ana Mungu. Mungu akamficha. Kwa sababu hiyo CV Mungu alitaka ifike mahali. Na mimi nataka nikwambie leo kuna mambo yatafunuliwa kwako ili wewe yafike mahali unapotaka ufike kwenye wito wako. Sema amina. Lakini pia baada ya hapo, wasomaji wa Biblia tunaelewa, wakapata neema, wakawekwa kwenye mji mmoja unaitwa Goshen, wakakaa huko kwa sababu wao walikuwa ni wafugaji wa Israeli. Kwa hiyo wakaendesha maisha yao na utumwa ukawa si mgumu tena, ukawa tu ni kutii kile ambacho nchi inaendelea. Lakini angalau wakapewa sehemu yao, maskani yao, kwa sababu ya Yusufu. Na pale walipotubu wakatengeneza, wakaanza kusema, Yakobo akakumbuka akasema, sasa nyie, mimi nimefika karibu na mwisho, siku zangu za kuishi duniani zimeisha. Mungu anataka niende nikapumzike milele kule na mwili wa roho. Sasa wasamee ndugu zako kosa lao. Wasamee ndugu zako kosa lao. Kwa sababu historia inajieleza. Hawa walinidanganya ukasema wameraruliwa na mnyama mbaya, kumbe wao ndio walikuuza. Kwa hiyo moyo wako ulishaumizwa miaka mingi. Kabla sijaondoka, wasamee ndugu zako kosa lao. Na Yusufu alipojifunua kwa ndugu zake na wao wanaomba msamaha, akageuza akamwambia, hii ninyi hamkujua, nyinyi mliwaza mabaya, lakini Mungu aligeuza yawe mema kwa ajili ya kuja kuwasaidia kama wakati kama huu. Kwa hiyo kwenye semina hii, kila mtu ambaye amekaa hapa kwa kile Mungu anachokwenda kutufundisha na kutukumbusha na kutuongoza, kama yeye mkuu wa kazi hii katika mwili wa Kristo, kila mtu usishike mtu moyoni mwako, waachilie ndugu zako makosa yao. Haleluya. Maana wanaweza wakaja huyu wa dini hii, huyu wa dini ile, wa dini ile, na wote ni watumishi walioitwa. Isipokuwa tu ni muda na wakati, jinsi ambavyo Mungu alikuita ni kwa namna gani. Sio kila mtu ataitwa kama wewe ulivyoitwa au kama yule mwingine alivyoitwa. Tafsiri zinaweza zikawa zimepishana hapa na pale, lakini tuko mahali hapa ili kusikia kile Mungu anachosema. Nataka nipe angalizo la kimungu kwamba wasamee ndugu zako makosa yao. Kusamehe ni kuachilia, ni kutokushika tena. Unaondoa ile kumbukumbu ndani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mti wa nani? Mafuta ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Na baada ya hapo, Yusufu na ndugu zake wakakumbatiana, wakalia sana mno. Wakakumbuka walikotoka. Lakini mwisho wakajua ni Mungu tu ndiye ambaye alikusudia hivyo.
Nataka nikwambie, kwenye njia za Mungu ufahamu wa mwanadamu na kuaga nje. Mwisho baadaye ndio watu watakuja kujua mtu huyu ameitwa na Mungu. Watakuja kujua mtumishi huyu Mungu alimweka mahali fulani. Haleluya. Lakini huwezi kutabiri kwamba njia hizi itakuwa mpaka hapo. Biblia inasema hata kama wewe ni nabii unajua kwa sehemu. Biblia inasema hata kama tukitoa nabii na kujua siri zote ni kwa sehemu. Kwa hiyo huwezi kujua mwili wote wa Kristo. Awaye yote anasema najua kila kitu, hicho ni kiburi cha uzima. Maana tunapewa kwa sehemu. Na kazi uliyopewa ni kujenga mwili wa Kristo, si kufarakanisha mwili wa Kristo. Sema amina. Nje ya hapo si kusudi la Mungu aliyemuita Yusufu, si kusudi la Mungu aliyemuita Musa, si kusudi la Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya hapo Mungu akaona sasa wakati umetimia. Kibano kikawa kizito kule Misri. Kibano kikawa kizito, utumwa ukawa mzito. Wakati unapokwenda kukaribia baraka zako, vipimo vinakuwaga vizito sana. Ndipo ambapo watu wengi wanakoseaga. Wakati unapokwenda kufikia ndoto zako, maono Mungu aliyokuitia, wito Mungu aliyokutenga, mapito yanakuwaga mazito sana. Na ukiomba saa nyingine huwezi kusikia hata harufu ya uwepo wa Mungu ndani ya roho yako. Ni kama umeachwa vile. Lakini ukimkumbuka Habakuki unaweza ukapata neema ambaye aliambiwa andika njozi hii na ndoto hii. Kila watu ambao wana kusudi la Mungu, unapokaribia mahali pa shule yako kuvuka, ili Mungu akuachilie vitu vyake vya uungu kumwakilisha duniani. Kuna shule nzito. Unaweza ukatukana, unaweza ukakataliwa, unaweza ukasikia vitu vigumu sana kwenye moyo wako ambao hujawahi kusikia tangu kuzaliwa kwako. Kuzimu saa hiyo inatumia watu wadhaifu kwenye vinywa vyao. Lengo usifike kama Yusufu. Lakini kama unakumbuka Habakuki, unapaswa wakati wa wema Mungu anapokufundisha na kukupa agano. Maana Mungu anaposema na wewe na ndoto, anaposema wewe kwa neno lake, anaposema wewe kwa sauti yake, anaposema na wewe ukamwelewa, elewa ni agano. Na kila anachosema lazima kije kutimia, kitapimwa. Sema amina kama unanielewa. Sasa inapokuja kutokea, unapita kwenye moto. Na upande mwingine anasema dhahabu haiwezi kujulikana kama dhahabu isipopita kwenye moto. Saa hiyo kwenye moto ni vitu vinakuinukia, roho yako huwezi kula chakula hata kama unakiona. Moyo wako unawaka moto. Usipoangalia ukisimama unalaani tu. Ukifikia hapo lazima urudi kwenye kitabu chako ulichoandika, ndoto zako, maono yako. Wakati Mungu anasema na wewe, inawezekana ilikuwa miezi 6 iliyopita, inawezekana ilikuwa mwaka mmoja uliopita, inawezekana ilikuwa miaka 2 iliyopita. Ukishaelewa hiyo, ndipo unaweza ukasimama kama mwakilishi wa Mungu duniani kwa nafasi uliyopewa. Hata kama hawakubaliani na wewe, unasimama unasema Mungu ulisema hii. Maana wewe si mwanadamu hata useme uongo ulivyosema kwenye Hesabu 23. Mungu anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo, hata nikajuta. Saa hiyo lazima ukumbuke Mungu alisema nini. Saa hiyo ni maumivu, saa hiyo huoni mlango. Lakini mwenye kuja kutoa mlango ni yeye ambaye alikuambia, ni yeye ambaye unamtegemea. Hebu sema amina kama unanielewa. Haleluya. Ndio maana Israeli walijitetea wakashindwa. Mwisho wakarudi kulia mbele za Mungu. Na Mungu anashuka kutoka mbinguni, si kwa sababu walishika sana sheria, walijua toba inamletaga Mungu. Toba inamletaga Mungu. Mahali popote ambapo watumishi Hujui cha kufanya, ni kama umezungukwa na maadui pande zote, hujui ufanye nini, na huwezi kumwambia mtu yoyote, maana ukimwambia saa hiyo ni kama unachochea moto kwenye majani makavu, unasikia maneno yako yanatolewa. Saa hiyo rudi kwenye toba, msikilize tena Mungu akukumbushe kile anachotaka upite. Wana wa Israeli wakalia, Mungu akashuka tena. Mungu mwenyewe akashuka. Mungu mwenyewe huwa anashuka. Anamwambia Musa, nimeshuka ili kuona kilio, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, na nimekumbuka agano. My God, nimekumbuka agano nililoagana na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Musa hakujua mambo mengine kwa sababu alilelewa kwa Farao. Ni kama anazinduliwa masikio na mbingu. Akamwambia kuna nchi nilimwahidi Ibrahim na Isaka kwamba nitawapa. Sasa nimeshuka, siwezi kwenda mbinguni mpaka nimewapeleka. Na mimi nakwambia Mungu atashuka hapa, hauwezi kwenda mwenyewe, utakwenda na yeye Bwana. Sema amina, watumishi wa Mungu. Haleluya. Wakati Mungu ananiwekea msingi wa maneno hayo, akaniambia kama ambavyo niliwaona Waisraeli watumishi wangu, ndivyo navyoona watumishi wangu niliowaita katika mwili wa Kristo. Hao watumishi wangu wana vilio sana. Nikaandika, akaniambia watumishi wangu wachungaji na wake zao wengi wana vilio sana, kwa maana walitamkiwagwa laana, walitamkiwagwa mabaya huko walikotoka kwenye huduma zao, baada ya mimi kuwaita na wakaanza safari ya kunitumikia. Pale nilipoanza safari ya wokovu, safari ya kunitumikia, walitamkiwagwa laana, walitamkiwagwa laana mbaya sana. Wengine walitamkiwa na maagenti, walikuwa walitamkiwa na watu tu ambao hawakuelewa wito wako, wakainuka tu kunena, anasema hamna cha wito hapo, haya ni mahangaiko tu. Kumbuka maneno yanaumba. Hawatakuwa chochote, hawatakuwa kitu chochote, ni hakuna hatafika mahali. Maneno hayo kama hayakufutwa, leo watumishi wengi wana vilio kwa sababu hiyo. Ndio maana Mungu akaniambia wakusanye watumishi wangu, wana vilio na vizazi vyao, na vizazi vyao wanateseka na uzao wao wanateseka. Mungu akaniambia nimeona vilio vyao kama nilivyoona vilio vya wana wa Israeli. Ndio maana Mungu akaniambia ndio maana nawakusanya. Kwa hiyo umekuja hapa si kwa bahati mbaya, umekuja hapa kwa kusudi la mbingu ambaye imekuita. Bwana akaniambia wameteseka kwa muda mrefu, maana wametamkiwa ya kwamba hawatakuwa chochote, hawatakuwa lolote, watakuwa ni watu wa aibu na kuishia pabaya na kuishia kwa magonjwa na mauti. Walitamkiwa kwa mabaya. Bwana akaniambia nimewaona wamejitahidi kutafuta sana, wamejitahidi kutafuta sana, lakini kila hapo wanapojitahidi kutafuta, mlango moja unapofunguka, baada ya muda mfupi mlango ule unafunga, na hawajui ni kwa sababu gani. Na ikapelekea watumishi wangu kukosa heshima hata kwa jamii wanaoziongoza, na ni kuonekana ni kama watu ambao wanahangaika tu, lakini moyoni unajua kitu ulichobeba. Moyoni unajua moyo wako jinsi Mungu alivyouandaa na kuteseka, lakini kutokezea katika hali ya kimwili, kimaisha, kihuduma, kiutumishi, unaona ni kama kitu kinakuvuta kitaki. Unakumbushwa mpaka na ndoto zako kama za Yusufu, lakini ghafla bado unaona uko kwenye gereza fulani, halitimii.
Wengine wanafanya wanaweza kwenda kwa wepesi, lakini kwako inakuwa kama umevutwa. Hata ukianza hakitimii. Maana naambia ni kwa sababu ya laana uliyotamkiwa wakati ulipoanza safari ya wokovu, safari ya kumtumikia Mungu. Kuna maadui waliinuka wakati moyo wako uko wazi kama Yusufu, ukiwaeleza vision yako, ndoto zako, maono yako, wito wako, wao ndani yao walikuwa wanasikia uchungu, japo moyoni kwenye midomo yao walikuwa wanakuchekea. Wakakufunga, wakasema hata kuwa kitu. Ukaenda na hizo nguvu kila wakati, unaona ni kama inakuwa afadhali mwezi uliopita kuliko sasa, ilikuwa afadhali miezi miwili iliyopita kuliko sasa, afadhali wiki iliyopita kuliko sasa. Badala kusonga mbele ni kama unarudishwa nyuma hatua moja, hatua moja, hatua moja. Mungu amekukusanya uje usikie, kisha achukue hatua ya kupigana vita upande wako, hatua zako zikaimarishwa tena. Haleluya. Ndipo akaendelea kuniambia kila wanapojitahidi kutafuta hata baraka tu, milango imefunga. Na wakijitahidi kuomba, kufunga na kulia, mlango mmoja unapofunguka wanaanza kufurahi. Baada ya muda kidogo ile wanaanza kama vile unaonaga kuku akinyeshewa na mvua, akakutwa na mvua ya upepo nje, utakuta kanatetemeka hivi, kamejikunja hivi. Lakini ghafla jua likianza kuwaka, ule mwanga anaanza kupata joto, ghafla unaona anaanza kujikunjua, anajikunguta. Sasa anajikunguta, unaona anasema basi kama ni mauti hapa imenitoka. Unapoona ule mlango umefunguka, ni kama moyo wako unasema asante Bwana, asante hata kwa hii naona mlango umefunguka, asante Bwana. Ile unasema asante, wiki hiyo unasema asante, wiki inayofuata kitu kinafunga pa. Huzuni tena narudi, nimekosea wapi Bwana? Nirehemu Bwana. Bwana kaniambia simple tu, ulipoanza safari ya wokovu maadui wanaona katika ulimwengu wa roho. Alipotaka kuzaliwa Yesu Kristo, maadui waliona kwenye ulimwengu wa roho. Unapowekewa taji fulani ya wito, kipawa, huduma, mbingu inaposhuka kwako, kuzimu huwa inaona. Hata kama haijui umeambiwa nini, lakini najua uungu wa Mungu umeshuka kwako. Wakaanza kunena mabaya. Kwa hiyo wengine wamefungwa na nguvu za kuzimu ama nguvu za mizimu, kwa sababu ya mizimu ya asili yao walikotoka. Miaka 1800 na kitu kabla Kristo hujaja Afrika, baba zetu, babu zetu walisujudia mizimu, waliabudu kitu ambacho si Mungu halisi. Kwa hiyo unapofika level fulani, wakasema sisi tumekulani, kama haitoshi mizimu nayo inainuka kuzuia kiwango usifike kwenye hatima yako. Maana mizimu hiyo saa nyingine anasema kwenye ukoo wetu, kwenye asili yetu hakuna mtu anayemtumikia Mungu huo, huyo Mungu wa huyo hatutaki. Kwa hiyo unapambana na vitu vigumu sana. Kwa hiyo wengine wanateswa na mizimu. Mizimu kazi yake ni kuleta faraka, kuzuia usifike kwenye hatima yako. Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 35, wacha tusome kwa sababu nimelitamka hilo. Ayubu 35, sorry 38. Tusome 38. Kitabu cha Ayubu 38. Soma mstari wa 7, na wale wanaoandika andika mstari wa 7, mstari wa 11, mstari wa tuanzie wa 11, 17 na 20 na 21 ili iturahisishie. Ayubu 38 mstari wa 11, alafu taruka soma 17, alafu tasoma mstari wa 21. Ni sawa eh? Nikasema mstari wa 11, nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita, Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa? Anauliza swali kwamba anaweza kuzuiliwa hayo mawimbi yako yanyetayo. Kwa maana mengine, baraka zako zinapokujilia zitazuiliwa ama utapita salama. Kwa nini anauliza swali hili? Angalia mstari ule wa 17. Je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Kwa mengine, kwa Kiswahili kifupi anasema unaelewa, umetambua utendaji wa kazi ya kuzimu, kwamba unazuiaga baraka za watu. Kwa sababu mstari wa 10 na mstari ule wa 11 zinasema utafika mpaka hapa, hautapita. Mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Sasa nani anayezuia? Mstari wa 17 ndio anasema, je, umefunuliwa malango ya mauti? Neno kufunuliwa, watumishi mnaelewa. Ndio maana unapoomba usiku kucha kuhitaji ujumbe, wewe uliotengwa na Mungu hutaki kuhubiri kwa desturi tu ya kibiblia. Unamtaka mwenye kazi aliyekuajiri aseme kesho nini utasema kwa watoto wake. Si ni sawa? Si sawa? Unapoomba utaona Mungu analeta lile neno. Anapokusemesha lile neno unalikuta liko kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu. Si ni sawa? Kwa Kiswahili kingine, ukija kusimama watu wanasema ana ufunuo wa neno. Si ni sawa? Ufunuo wa neno. Kwa nini? Kwa sababu umekaa mbele yake, Mungu akakusikizisha neno. Saa unapohubiri, Roho Mtakatifu yuko ndani kukuongoza kwa ajili ile neno. Alafu watasema mtu huyu ana ufunuo wa neno. Ndivyo waliofanya mitume. Ndivyo huko kumshinda shetani. Shetani huwezi kumshinda kwa sababu tumeshika maandiko matakatifu. Unamshinda kwa sababu unasikia neno. Na neno utalisikia pale unapokaa na Mungu, maana yeye ndio amekutenga. Hebu sema amina. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huja kwa neno la Kristo. Sasa neno si hili hapa, maandiko si haya, Biblia si hii. Anasema never ever kusikia huja kwa neno la Kristo. Unakaa mbele za Mungu, na ukisha kaa mbele za Mungu, Mungu atakusikizisha neno ambalo liko kwenye maandiko. Ukilisoma kwenye maandiko linaleta ufunuo. Wakati una neno ufunuo, unamnena Mungu, maana ni neno lake amekupa wakati umekaa mbele zake. Ukikosea hicho kitu, adui atakuendesha. Waliopindua ulimwengu wamefika huku nako ni tabia ya namna hiyo. Hebu sema amina kama unanielewa kitu fulani. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Yesu Kristo yuko na wanafunzi wake kwa miaka hiyo mitatu na siku kadhaa, wanasema na nusu. Na baada kumaliza hiyo kazi, Yesu anawaita kwenye mlima Galilaya. Anakutana nao, anaagana nao. Na alipoagana nao akajitenga umbali, akasimama, mbingu zikafunguka, akainuliwa kwenda juu. Wanamuona kwa macho ya damu na nyama, huyo anaenda. Kisha malaika akasema, mnavyomuona hivi anaenda ndivyo atakavyokuja. Si sawa? Sasa sikiliza kinachofuata. Wanafunzi wake wakatoka wakahubiri kote kote. Soma kitabu cha Marko uelewe kitu ambacho namaanisha hapo. Jesus. Kitabu cha Marko. Alafu tutarudia Ayubu, utaelewa tu. Sema amina watumishi wa Mungu. Kitabu cha Marko. Tafuta ile sura ya mwisho kabisa. Ni sura ya ngapi? Kitabu cha Marko. Hiyo hiyo. Twendeni hapo ya mwisho. Marko iko mbele ya Mathayo. Sasa tafuta sura ya mwisho ambayo ni ya 16. Si ni sawa eh? Sasa tuanzie na ule mstari wa 20, wa 19, sorry. Anza kuanzia wa 19. Anasema hivi, Basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo akachukuliwa juu mbinguni, maana yake akaondoka. Si sawa watumishi wa Mungu? Akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume mwa Mungu. Hayuko duniani tayari, si ndio? Lakini angalia mstari wa 20. Nao wale wakatoka, maana yake wale thenashara, wale mitume, si ndio? Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Hebu mpe Yesu makofi kama unaelewa. Mstari wa 19, Yesu ameondoka, amewaaga, ameenda mbinguni. Na Biblia inatuambia kabisa ameenda akapokelewa, akaketi mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Akawaacha thenashara, akawaacha mitume, wakaondoka, wakaomba, wakaenda mahali wanatakiwa kwenda. Biblia inasema na wale wakaondoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Mbona yuko mbinguni? Bwana akitenda kazi pamoja nao kwa kulithibitisha lile neno, sio maandiko. Kwa kulithibitisha lile neno inamaanisha walipokaa mbele za Mungu, Mungu akawasikizisha neno, akawaambia leo mkaseme furahini katika Bwana, maana nasema furahini. Waliposhika hilo neno, ufunuo kaja. Hilo neno ambalo Mungu amekuitia unapokaa kwenye madhabahu yake, chumba chako cha siri, ndicho Mungu atajifunua kwako, na atakupa neno tu, hata mstari moja. Na wengine watapoendelea kuzoeshwa, unapewa paragrafu nzima. Alafu ukisimama ukihubiri, hata wewe mwenyewe ukitoka unajishangaa, hivi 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 Mungu, hivi hivi imekuwaje? Unakuwa na ufunuo, watu hata wanakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu ulikaa na Mungu. Yesu mbinguni anasema kuna mtoto wangu, mtumishi wangu uliomwacha, uliomtenga Mungu Baba, huyu hapa anaomba. Angalia kanisa lake, angalia ule mkutano wake, angalia huduma yake. Baba, mpe neno ambalo litathibitishwa kwamba wewe uko pamoja naye. Mungu anashuka anakupa hilo neno. Hilo neno linakuja na mafuta, wanasema anointing. Unapokuja, unaponena hilo neno, mapepo yanaondoka, viwete wanasimama, ishara zinatokea. Sema amina. Shetani ameconfuse watu. Hawataki kusikiliza mbingu inasema ni, wanataka shortcut. Yale tuliyofundishwa chuo cha Biblia, na mimi nimesoma, nina vyeti viwili vya chuo vya Biblia na nikapata stashahada yake. Nimepiga na mapicha na ninacho hicho cheti. Na ni nzuri sana. Sema amina. Lakini unaporudi kwa Mungu, sitegemei hiyo theology, namtegemea Mungu aseme nitoke na neno. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ndio unaweza ukapindua mahali popote ambapo Mungu amekuitia. Unakumbuka mitume pia katika kitabu cha Matendo sura ya 6. Tusome hapo. Matendo ya Mitume sura ya 6. Kwa Mungu kama hajashusha neno, sikiliza wakati unafungua Matendo ya Mitume. Unakumbuka hata Agano la Kale, wakati Yeremia anasema hivi, neno la Bwana likanijia kusema. Alikuwa na gombo la chuo. Yeremia aliitwa nyuma ya Isaya. Isaya alishatumika, anakuja Yeremia. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa watumishi wa Mungu? Lakini angalia, Mungu anajifunua asema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Alafu Yeremia asema neno la Bwana kunijilia, likanijilia kusema, Yeremia waona nini? Mungu anampa ujumbe aende somewhere, aende mahali fulani. Yeremia yuko kwenye chumba cha maombi. Mungu anaongea katika roho. Alafu Yeremia anayafunua, yanaandikwa ili kutufundisha sisi. Unapotengwa na Mungu, wewe unajidharau, wewe unajiona wa ukoo mdogo, wewe unajiona sijui nini. Kwani wewe ndio unayebeba kanisa au ni Kristo analibeba kanisa ndani yako wewe?
Kwani wewe ndio unagawa vipawa au ni Mungu aliyekuokoa na kukuita ndio anagawa vipawa na huduma na makibali? Yeremia anatuambia neno la Bwana likanijilia kusema. Mungu husema na wanadamu. Alafu natoa huo mfano moja tu, iko mingi. Anamwambia Yeremia, wewe waona nini? Anasema naona ufito wa mlozi. Alafu Mungu anamrudia, anamwambia waona vema. Alafu anampa tafsiri, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Leo watu wanaona hawapewi tafsiri. Ndio maana kuzimu imeharibu sana watumishi wa Bwana. Kama umeona maono kama ya Musa, alipewa tafsiri. Kama umeona maono kama ya Petro wakati akiwa pwani kwa yule mtu mtengeneza ngozi, maono akayaona wakati ana njaa, yanashuka, anaambiwa amka ule. Akasema sijala kitu chochote kilicho najisi, mimi ni Myahudi Bwana. Mungu akampa tafsiri. Watumishi, tunapoona maono, usiinuke na maono bila tafsiri. Hautafika kwenye kilele chako. Na ni kipimo. Ndio maana Yeremia aliambiwa hivi, waona nini? Maana yake alipoona kule utulivu ulikuwepo. Mungu hakusema. Ina maana alirudi kumwambia Mungu, nimeona moja mbili, nisaidie. Nisaidie Bwana. Ndipo Mungu akuja, kwani umeona nini? Si nimeona fimbo. Nimeona fimbo Mungu. Sasa leo ungesema nafikiri huyu mtu atengwe awekewe mafuta ni mchungaji. Maana fimbo wanajuaga wachungaji ndio wanashikaga fimbo. Ama fimbo hii labda nafikiri ni adhabu fulani. Au kwa hiyo unaambiwa katika roho, wewe unatafsiri katika akili. Utaharibu huduma yako, utaharibu roho za watu walioletewa mbele yako, hautaongezeka katika kumjua Kristo. Ndio maana jaribu kufikiri, tunapokwenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa nini wana mitume walikiri wakakosea kwamba si vema sisi kuhudumu mezani na kuacha kulihudumia neno? Maanake wanakiri walifanya makosa. Angalia leo watumishi wangapi tunafanya makosa. Alafu walipoweka wale waliotakiwa kuwekwa, wale mashemasi mpaka akina Filipo akina nani waliochaguliwa wamejaa Roho Mtakatifu na hekima, si ndio? Wakawekwa kwa kazi ile ambao wanagawa chakula, si ndio? Alafu Biblia inasema mitume wakarudi kuomba, wakarudi kuomba, sema wakarudi kuomba. Walipokuwa naomba wakapewa neno. Ndio maana wakasema wakarudi kuomba na kulihudumia hilo neno. Na baada hapo angalia mamilioni ya watu walivyokuwa wanasema. Biblia inasema wakaokolewa watu wengi, na ishara na miujiza zikafuatana nao. Zinafuatana kwa sababu wewe umeenda kumtafuta Mungu akupe neno. Sio unapekua Biblia kwa akili yako. Hii Biblia ukiifuata utakunywa pombe, ukifuata Biblia utazini, ukifuata haya maandiko utafanya hata uganga. Si unaona watu wanafanya uganga? Asikiaye na fahamu. Kwa sababu wanasoma maandiko, hawapewi neno na Mungu. Ukipewa neno na Mungu lina ufunuo wa Mungu, lina roho wa Mungu. Mmesikia kitu nasema? Mmenisikia watumishi wa Mungu? Itakusaidia. Mitume wakakataa, wakasema tumekosea mahali fulani, wakarudi kuomba. Yeremia anasema, kumbuka Yeremia mpaka anakuja kuitwa ana vitabu vitano vya Musa. Si ni sawa? Vitabu vitano vya Musa ambayo ameviandika: kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ameviandika Musa. Si tunaenda sawa? Kwa hiyo vilikuwepo. Akina Isaya wanatabiri, vilikuwepo. Ndio maana akina Isaya walipokuwa wanatabiri yaliandikwa, inaitwa gombo la chuo. Walikuwa nayo. Lakini Yeremia hakutumia hivyo. Yeye anasema neno la Bwana likanijilia kusema.
Wanajiliwa na neno. Unapotaka kusafiri, maybe unapotaka kwenda kufanya kazi ya Mungu, kesho unasimama mbele ya watoto wako, unakaa usiku kucha, wao watalala. Ndio maana wewe umetengwa, wewe hujapewa kufanya biashara. Na kama umefanya biashara, basi umevushwa kiwango fulani, Mungu akakuamini akakuruhusu. Lakini umetengwa. Na mtu aliyetengwa siku zote anakaa mbele za Mungu, haonekani ovyo ovyo, anakaa huko, anatamia mbingu. Mbingu inamuongoza. Watoto wa Mungu wakienda kufanya biashara wawe salama, wakitoka kwenda mashambani washirika wawe salama, nchi inapofanya mambo yake ikawe salama, kwa sababu kuna walinzi. Kuna walinzi. Ukitoka hapo, ukitokezea mbele ya kanisa, una utukufu wa Mungu kama Musa alivyokuwa amekaa mbele za Mungu akarudi akiwa na utaji. Na kile ambacho Mungu amekupa ukikinena unaona kinatokea. Sasa sio wewe, ni mbingu upande wako ikilithibitisha lile neno. Ikilithibitisha lile neno. Sasa watu wa namna hii usifikiri shetani anapenda. Ndio maana watumishi wengi asilimia kubwa wameshikwa na kuzimu. Nitakwambia tu taratibu, itakusaidia. Lakini sitaki kukujengea hofu, nataka kukuonyesha Mungu anavyotufundisha utoke hapo ukawe jasiri na kufanya mambo ambayo. Kwani watu wanaishi wanaangalia kifo kama kitatokea kesho. Wengine wanapigwa na magonjwa. Ni mlango wa kuzimu umepata nafasi. Nani atauondoa? Ni Mungu ndani yako. Kwa hiyo mizimu inakujaje kupata nafasi? Sikiliza, kila Mwafrika hata wazungu kuna mizimu ya aina yao ambao babu zao walitumikia. Sasa mizimu inapokuja, kazi yake na ngojea ufike kiwango fulani. Inasema utafika mpaka hapa. Si tumesoma neno? Utafika mpaka hapa. Maana yake huku umeitwa, umejaa Roho Mtakatifu, una vipawa, huduma inafanya kazi, umeanza safari. Mungu anathibitisha kwa neno lake. Unaenda unamsikiliza Mungu, unafanya kazi inapanuka, unafanya kazi inaeleweka. Maadui wako wanakuwa wakuzimu. Watatuma maajenti kupambana na wewe. Unawashinda. Kwa nini? Sababu unamsikiliza Mungu. Watatuma roho zozote za ajali na uharibifu. Mungu anakupigania, malaika wanakutangulia mbele zake. Kwa sababu gani? Unalisikiliza neno la Mungu. Unamkumbuka Joshua wakati anakabiliana kuelekea nchi ya ahadi. Unapoelekea kwenye kiwango chako utakutana na vitu ambavyo nilikuambia unaona kama moto. Joshua anakutana na mtu baada ya kupewa nafasi na Musa. Mungu anamwambia chukua nafasi ya Musa, mtumishi wangu Musa ameshamaliza kazi yake. Chukua nafasi, nitakudhihirisha. Wakati anakwenda akakutana na jeshi liko huko mbele linataka kupigana. Alafu na wao wako hapa katikati, akatokea mtu. Lakini alipomwangalia si mwanadamu wa kawaida. Akasema huyu si wa upande wa adui wala si wa upande. Ni nani huyu? Ndio maana Joshua akamwendea. Akasema ngoja ni huyu mtu hayuko kwa maadui, hayuko kwetu. Nani huyu? Si unajua kitabu cha Kutoka 23? Kitabu cha Kutoka 23 si tunasoma. Akamwendea. Akamwambia, "Eh Bwana, wewe ni nani?" Akasema mimi si upande wako. Akamwambia uko upande wetu au upande wa adui? Si aliuliza hivi? Si alimweleza hivi? Joshua anamwambia wewe bwana, sijakuelewa. Wewe upande wetu au upande wa adui? Anasema la, maana yake siko pande zote. La, mimi nalikuja niwe amiri wa jeshi la Bwana. Kwa hiyo kama unamsikiliza Bwana, mimi nitakuwa pande wenu. Kama msikilizi Mungu anikupe neno la kukushika, sitakuwa na kazi na wewe. Mimi namwakilisha Bwana. Ndio maana mistari inayofuata Mungu anamwambia hivi Musa ama Joshua anamwambia hivi, nimemtuma malaika kutangulia mbele yako, msimtie kasirani, maana hata wasamehe dhambi zenu. Kwani kwa sababu jina langu Mungu liko ndani yake. Kwa hiyo mizimu inawapiga watu pale tu ambao wang'ang'ani Mungu aseme nao. Kwa hiyo inapata nafasi inakuzuilia.
Ufanye nini unaona piga. Ukijenga kanyumba kuliko bora ilete upepo ianguke. Saa unapofurahi ndio unaharibikiwa. Lakini kiboko yao, hata kama unalaana, hata kama umelaaniwa, hata kama kuna mizimu naambiwa kwenu ulikuwa wachawi mpaka mwisho mwanzo, nataka nikwambie wewe uliotengwa na Mungu usiogope. Wewe ng'ang'ana tu kama mama anayenyonyesha ambaye amejifungua. Ng'ang'ana na mbingu. Ina gharama lakini inalipa watumishi wa Mungu. Msikilize Mungu. Anaweza akakupa neno dogo tu, lakini ukisimama linaenea kama moto. Linaenea kama moto. Watu wanakuambia mbo inuka tena useme, maana hakika tumeona Mungu anasema nawe. Kumbe ni Mungu ndani yako, kwa sababu siku kucha wewe umeng'ang'ana. Ndipo kanisa litakaa salama, ndipo nchi itakaa salama, ndipo kila mtu atasimama kwa nafasi yake na hakuna adui atakayeweza kuivamia mahali. Lakini watu wameacha nafasi zao, na shetani naye anadili sana na wachungaji. Unajua na wapataje? Unajua na wapataje? Unajua naweka muhtasari tu. Unajua na wapataje? Wewe kama umsikilizi Mungu, usifanye hukumu ya kibinadamu. Yesu akasema mimi sikuja kuhukumu. Lile nimuonalo Baba ananena ndilo nitakalonena. Lile naloona Mungu anahukumu ndilo anahukumu. Sasa hiyo inatujiaje sisi wachungaji? Hakikisha ukiwa na kanisa hata kama la watu 5, la watu 100, la watu 50, la watu 200, la watu maelfu, usihukumu kwa kusikia watu wanakupa habari. Itakusaidia. Na hiyo ni kipimo chako. Usihukumu kwa sababu unaletewa habari na wazee wa kanisa, na mashemasi, na makatibu, na waweka hazina. Wakikupa habari ni vyanzo vizuri vya kwenda kwa Mungu. Nenda ukakae na Mungu. Wala usiwazuie wasikupe habari, lakini usizitendee kazi. Nenda kwa Mungu aliyekutenga, yeye akakupambanulie. Sasa ngoja nikwambie, ukisimama kanisani, watu wengi wamesimama kanisani kwa sababu wamesikia na wameona makosa ya watu, wakawahukumu katikati ya watu. Kwa sababu we lazima una kibali tu. Nasema askofu amesema, mchungaji alisema. Kwa hiyo hata kama yule ana haki fulani, katazimwa tu, maana we ndio umesema. Kwa hiyo yule ataumia, hana mahali, lakini wewe CV yako unaiharibu. Sasa ukiwa unagombana na washirika, ukiwa unawahukumu, maana wengine wamewahukumu, wengine wamepanda mlimani, walipoona kipawa fulani kinaanza kutoka, yaani mtoto wako unamzaa, unarudi kama nguruwe kumtafuna. Sio nyie, lakini wengine ambao hawajaja hapa. Umeonaga? Umezaa mtoto kiroho, umemlea, umemnyenyekea, amekunyenyekea, amepata mafundisho ya msingi. Ghafla Mungu akasema ngoja niweke usaidizi, niache hata macho ya kuona, niweke roho ya maarifa. Maarifa maana hata akisimama kanisani anasema jamani, kwani tusifanye hiki, tusifanye hivi, tusaidiane na mchungaji tufanye hivi. Unaona anatoa mawazo mazuri kama ya Yusufu. Wewe unasema huyu atakuja kulinyang'anya kanisa huyu. Unakwenda porini, unasema baba, uliniletea watu lakini naona wanainuka, naifunga hii roho. Huu nabii si ndio asema Bwana, asema Bwana, kazi ni kuniaibisha mimi. Mimi sitaki, nataka nipumzike, nimemaliza chuo, wanisikilize. Nafunga hiyo roho ya unabii kwa jina la Yesu. Umeweka saini. Utaona tena anatoa unabii, umeua. Ni nguruwe amezaa, anageuka. Kisha Mungu anaambia sasa wewe unaniua mimi. Sasa mimi nitakuwa rafiki yako? Kwani kipawa kinatoka kwako au kwa ukoo wako? Si kinatoka kwangu mimi niliyokuita. Kitakachotokea sasa baada hapo, kuzimu inafungua mlango wake, kuzimu chini inafungua mlango, inakuja kwa njia ya bahari. Majini yanakuja kushika ulimwengu wako wa roho. Majini maalum yanayoua huduma. Kaa na Mungu atakufundisha.
Kuna majini maalum yanayojifunuaga kama malaika wa nuru. Kazi yake ni kuua huduma. Ukishauawa huduma, utamwona huyo mtumishi akisimama hana neno jema mbele ya watoto wake. Ni mkali, ana hukumu, ana matisho, hana jema. Paka muhongehonge kitu fulani ndio sema siku hiyo, naona leo Bwana ameshuka. Haleluya. Au nitamke baba baba. Ujue tayari njia yako utajua ilibadilishwa saa ngapi. Huo ni upendo wa Mungu kumwakilisha. Kuna saa ya upendo wa Mungu anakufunika kwa ajili ya watoto wake kuwafariji. Unaona kanisa saa hiyo limefarijiwa, Roho Mtakatifu ameshuka. Maana baba yao amekaa, Mungu akamwambia leo nakwenda na wewe kwa ajili ya kulifariji kanisa, maana limepita hapa na pale. Leo ni saa ya kufarijiwa kwa kanisa. Unaona Roho Mtakatifu ameshuka, unaona kanisa linafarijiwa, linainuliwa, linatakaswa. Linapokwenda kukosea mahali, unaona Mungu anakuambia leo likemee kanisa langu, maana kuna mlango wanataka kutoboa toboa kukimbia. Unaona unapewa roho ya kiuinjilisti, unawakemea huku kama umewakumbatia, unawakemea huku kama umewakumbatia. Wanajua sio tabia ya baba yetu, ni Mungu wa mbinguni ameona makosa yetu. Wanarudi kutubu, kanisa linakaa sawa sawa. Hebu sema amina, mtumishi wa Mungu. Lakini unahukumu hukumu ya macho, madhabahu hiyo itachukuliwa na shetani. Na shetani, unajua Biblia imeandika amefungwa huko chini na minyororo na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wanaomwakilisha ni majini. Na kazi ya hiyo majini yanakuja kukamata ulimwengu wako wa roho. Ndio maana unakuwa na tabia za namna hiyo. Kwa hiyo unalaani, unatamkia watu wabaya. Hata watumishi wengine ukawasikia tu unatamka, yani hata hujaambiwa, hata mbingu haijakushirikisha. Wanasema hata huyo ni wa shetani, huyo ni wewe. Katika ulimwengu wa roho wewe ni kama mganga wa kienyeji. Katika ulimwengu wa damu na nyama wanakuona wewe ni pastor. Katika ulimwengu wa roho wewe ni mganga kabisa wa kienyeji. Sasa mganga wa kienyeji kazi yake ni kulaani, kutamka mabaya, nataka kumuua fulani. Si wanasema hivi? Wanataka kumuua, mnapatana. Leta sadaka hii. Alafu mganga aambiwe ndio amemuua, unaambiwa wewe ndio umemuua uliopeleka jina. Wangapi wananielewa? Mungu akaniambia nikusanyie kanisa langu. Nataka niwagange, niwaambie mahali walikokosea na adui alipataje nafasi. Maana nataka wakija kutoka hapa itajulikana wanaomtumikia Mungu wa kweli na wale wasiomtumikia Mungu wa kweli. Haleluya. Saa ya Mungu imefika ya kukufungua. Hata kama kuna mizimu ina halali, ng'ang'ana, pewa neno na Mungu. Tukisoma hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, si ndio tulisema tutasoma, alafu tutarudi nyuma kwenye Ayubu, si ndio? Biblia inasema ukianzia ule mstari wa pili, maana idadi ya watu ilipokuwa ikiongezeka, si ndio? Hesabu yao, palikuwa na manunguniko, ule mstari wa kwanza, ya Wayahudi na Wayunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Sasa mstari wa pili nasema wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili waweke juu ya jambo hili, na sisi, angalia nafasi yao, tutadumu. Angalia, tutadumu katika kuomba na kulihudumia hilo neno. Tutaomba na kufanyaje? Maana yake watakapoomba Mungu atajifunua, atawapa neno, alafu wataenda kulihudumia hilo neno. Sasa angalia walipokaa, Walipokaa kwenye hiyo nafasi sasa, wakawachagua wale watu waliowachagua, si ndio? Soma mstari wa 7 sasa kwenye utendaji wao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi kazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani, kwa sababu wamerudi kwenye nafasi. Usifikiri utaheshimiwa kama hujala gharama ya kujificha kila wakati kukaa na Mungu. Watumishi wengi hawataki kukaa na Mungu, wanataka kuzurura, kutembea. Wakiamka asubuhi waende hivi, waende hivi, waende hivi. Kama hujaitwa, hiyo ndio kazi yako. Lakini kama umeitwa, watakuona mara moja moja. Saa nyingi unakuta mtu amejifungia ndani, anasoma vile vitabu, saa nyingine Mungu anamuongoza kuvisoma. Na kwenye vile vitabu ambao Mungu anamuongoza kuvisoma, Mungu anampa kuzungumza naye. Unakuta ana notes zake anaziandika pembeni, alafu anachukua magapeni anapiga hapa. Unaona kama mtu anashindilia mstari hapo, ana underline mstari krr, krr, krr. Maana yake kitu imekaa hapa, Mungu amesema naye. Wakati mwingine Mungu anaambia usisome wala usiombe, maana umeomba sana. Anaambia pumzika. Wakati umelala umesahauje Adamu? Adamu alitengenezewa vitu mpaka na mwanadamu wa pili, kwa sababu alilala usingizi mzito. Wakati unapolala usingizi mzito, ndipo Mungu anapokuja wakati wa utulivu kuja kusema na wewe, na saa nyingine kuja kukutibu, kuja kukugusa viungo vyako ambao usingeweza kutibiwa na mtu awaye yote, kuja kukuisha ili ukae siku nyingi duniani. Lazima akuumbe upya unapolala usingizi. Watu wengine wanaona ni shamba, talalaje mchana? Wewe hujamsikilizaga Mungu aliye hai. Angalia wale wote wanaotii kukaga muda mrefu na Mungu waliotengwa, waangalie maisha yao. Wanakaa mwaka mzima hata mafua hana. Unafikiri ni nguvu yake? Na vumbi naye, kila mtu ana vumbi. Kuna saa ya kuongozwa na Mungu. Lakini watumishi wengi hawataki kukaa. Wana ratiba kuliko za Yesu. Wakiamka wataenda hapo, wataenda hapo, wataenda mpaka wengine mpaka wanakufa maono hayatimii. Maana ya kutengwa, maana yake umeondolewa kwa wanadamu, umeletwa kwa Mungu. Sasa Mungu mwangalia anazururaga au ameketi? Anazurura au ameketi? Ameketi kwenye kiti cha enzi. Lazima nao keti mahali utulie. Sisi wengine tunaonaga dharura ikitokea ndio nachukua maombi ya dharura. Maombi ya dharura itakuletea hasara. Ukija watoto wako wameruhusiwa kufanya biashara, kufanya kazi, kutafuta uchumi, wanahangaika huko na huko. Wewe kazi yako ni kuwatamia. Ukija kutoka una majibu yao. Na wakipanikiwa unaona wanapanuka, wanaenda paka Ulaya, wanaenda mikoani, wanafanya biashara, wanavuna, maana yuko mlinzi huku. Alafu akileta yale matunda, Mungu anawaambia toeni kama ipasavyo. Wanapotoa wanazidishiwa, na wewe unabarikiwa, na wewe unainuliwa. Vinginevyo talaani watu. Unapita sokoni, wamama nao wanahangaika na nguo, wamevaa vinguo vyao vya tangu wameamka saa 10 usiku. Unakuta ni wachafu wako, oh mchungaji, baba umepita huku. Ah, nilikuwa na nani, kumbe mko hapa. Haleluya. Bariki kazi hii endelee, kariki. Ah, mna bariki, wewe ni mzururaji. Sio wewe lakini wale wengine wazururaji. Kuhani anabarikigi madhabahuni. Kuhani anatoaga mafuta madhabahuni. Sema amina kama unanielewa wewe. Si usome Biblia. Wewe nyumba kwa nyumba, nyumba zingine zimefungagwa za waganga. Umefungwa, wewe unaenda, uungu wa Mungu uko juu yako, hajakuruhusu, unaingia mji huu, unaingia hivi, unaharibiwa anga lako. Mungu anaambia mimi nilikupeleka huko. Nilikupeleka huko. Unanaswa na roho zingine nyingi.
Hauna mvuto tena. Maana unafikiri wewe kwa juhudi yako unaleta mvuto, kwa maneno yako. Never ever. Mvuto unatoka kwa Mungu. Unaweza ukasimama tu namna hii, watu wakakuangalia hivi, watu wakafunguliwa, hata hujasema, wakafunguliwa. Kama unasema nini, muulize Musa. Hakuongea, ametoka kwa Mungu mlimani. Jifunze juu ya Yesu, anatoka mlimani asubuhi, ana ratiba yote. Musa anasimama mbele ya Israeli, wanaogopa kumwangalia. Kwa hiyo kama ana pepo, pepo inaondoka, watu wanabaki salama. Kama mikosi inaondoka, watu wanabaki salama. Ndio maana unafuata Agano la Kale, angalia na watumishi wote wa dini zile kubwa ambao tunaitaga wa Tanzania. Kama utamfuata huyo pastor utamuona kirahisi. Si ndio? Si tunajua? Angalia dini za wenzetu zile kubwa ambao tunasema ndio kama zianze kubwa. Si umenielewa? Nenda kwa hao watumishi utawaona. Utamwona baba paroko. Utamwona askofu mkuu. Utamwona. Lakini ni mtu simple tu, wala hana neno. Lakini kwa utaratibu wameiga ilivyokuwa mwanzo walivyoitwagwa makuhani. Lakini sasa sisi hii umeifanya sasa kimwili. Tena akitokezea tu, hata ukimwangalia unaona watu utisho. Sembuse wenye roho wa Mungu kama wewe. Wewe kama mwendesha baiskeli tu huko halo, nina shida, unakwenda tu hapa. Wapi? Huko hapa. Hapa, hapa, hapa. Mwenge hapa. Wapi? Sinza hapa. Wapi? Ngarenaro hapa. Huko nyumba kwa nyumba. Bebe bebe. Alafu kija usimama madhabahu Mungu atokezee. Sio nyinyi lakini wale ambao hawajaja hapa leo. Ndipo Mungu akaendelea kuniambia anataka kuinua thamani ya wachungaji. Wapate kibali na wajikubali. Mungu atafungua kibali na ujikubali. Haleluya. Bwana akaniambia wakati mwingine baraka za wachungaji na wake zao zilifungwa sana na maadui pale walipoumizwa mioyo yao. Nisikilize jambo hili, naenda kumalizia kipindi hichi cha kwanza. Wakati Mungu ananipa maelekezo haya na ninaandika, kaniambia wakati mwingine baraka za wachungaji na wake zao zilifungwa sana na maadui pale walipoumizwa mioyo yao. Maana waliumizwa kwa muda mrefu, na katika yale machungu walioyapitia ama wanaoyapitia, adui akachukua nafasi hiyo akafunga baraka zao. Umenielewa kitu nimesema? Unapoumizwa moyo ukapata uchungu, saa ingine unaweza kuumizwa na mtoto wako wa kiroho akakuaibisha, akaenda mahali akakusema vibaya, lakini ulishamfunuliaga moyo wako ukampenda kabisa. Lakini kumbuka yeye hakutengwa kama wewe. Ni vizuri unge balance. Usiongee na mshirika kupitiliza. Usikae na mshirika kukuletea maneno. Yeye hajatengwa, wewe umetengwa. Atakuharibia. Washirika wengi kwa sababu bado hawajakombolewa wanausengenya sana wenzao. Na akikuzoea namna hiyo, hata ukiwa na neno la Mungu ukisimama madhabahuni, yeye akiwepo hapo hawezi kupokea. Anakungojea akakae naye kama rafiki ili akupe ombea wake. Kwa hiyo hawezi kupokea. Na wale hawezi kukuheshimu. Atakuheshimu mdomoni tu, utaona anakufuatafuata tu. Yaani sasa Mungu ananiambia ulipopata uchungu, maadui akatumia ule uchungu kufunga baraka zako. Naelezea hii kidogo uelewe. Kwa nini uchungu nilioumizwa mimi ufunge baraka zangu? Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 31.
Tunaweza tukausoma, watumishi wa Mungu. Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 31. Anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira. Hebu sema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Umeona eh? Uchungu wote na ghadhabu na hasira ziondoke kwenu. Swali, zisipoondoka, Biblia inasema shina la uchungu lisije likafanyaje? Ngoja nikwambie, uchungu ni spirit ambayo ukiipata ni mlango wa kuzimu kuja kwako. Si tu kuja kwako, inakuwa kama ngazi ya kuja kuharibu kile ambacho Mungu alitaka kitokee kwako ama alichokipanda kwako. Tunaenda sawa? Soma kitabu cha Ayubu 21 mstari wa 25 uone uchungu kazi yake. Ayubu 21 mstari wa 25. Asante sana. Ayubu 21 mstari wa 25. Tumefika? Naomba tufike, watumishi wa Mungu. Ayubu 21:25. Kama mfika sema amina. Angalia hili neno kwa makini. Mwingine, yani mwanadamu huyu, mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo, watumishi wa Mungu. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo. Wengine hufa katika nini? Uchungu wa nini? Wa roho. Kwani uchungu unaendaga akilini au kwenye roho? Alafu ukishakuwa hivyo, adui anakuja anaharibu mema yako. Asionje mema kamwe. Neno kamwe maana yake haitatokea. Hiyo ndio silaha ambayo shetani ameitengeneza kuwakamata watumishi wa Mungu. Anasababishiwa uchungu na hata na mshirika. Anatoka anakuambia alinibaka. Moja miaka ya nyuma, wakati Mungu anaanza kunifundisha kujitenga, kuzimu imekasirika. Kila siku nasikia asubuhi anasema jitenge na kuzimu imekasirika. Jitenge. Mimi najua kuzimu si maroho tu. Kwa jina la Yesu najitenga, najitenga, naenda kukaa ofisini. Mungu amenipa vitabu vya kusoma kipindi hicho kwenye Biblia. Kwa navisoma, navisoma, narudia na kusoma. Ghafla nikasikia mlango unagongwa ko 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 ko. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia hivi, nyamaza. Nikasikia go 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 go. Nyamaza. Sasa ofisi ni ya kwangu, kanisa la kwangu. Nani ananidisturb hapo bwana? Nikainuka, lakini niliambiwa nyama. Mimi nikainuka. Mwanaume huyo, morani huyo. Nikaufungua pa, maana amesumbua. Nikaona binti nzuri amesimama hapo. Baba, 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 mtumishi wa Mungu, ilikuwa nina naumwa, niguse tu baba. Anataka kuingia, ambia ngoja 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 ngoja. Anataka kuingia ofisini. Unajua ni kama upepo wa kisulisuli ulinikuta. Ukinieleza ilikuwaje hata mimi sielewi. Ni kama upepo wa kisulisuli ulipiga. Yaani nikajikuta nasukumwa na huo mlango uliokuwa anashikilia, nikapigiza pa! Yeye akabaki hapo nje. Nikafunga hapo hapo. Ufahamu ukawa unaniambia, silikwambia unyamaze. Alafu nikamsikia anapiga kelele hapa, una bahati leo ningekupigia kelele wewe umenibaka. Anaongea kwa sauti kubwa, alafu anaondoka. Anaambia una bahati.
Badala kufurahi nikalia, nikamwambia Roho Mtakatifu nisamehe, nimetenda dhambi, niliambia ninyamaze, sikunyamaza. Biblia inaniambia wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ni akina nani? Ndio wana wa Mungu. Sasa fanya vice versa, wasioongozwa na Roho wa Mungu hao, unajibu mwenyewe, mimi sijasema, mimi sijasema, mimi sijasema. Kwa nini huo mstari ukakaa hivyo? Ndio maana watumishi wengi wameibishwa, hawakutenda jambo lolote, lakini habari hiyo ndio ikaenea pa, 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 na ikaaminiwa, alafu wakaumia. Unaumia nini kama hujafanya? Unatengenezea uchungu uje uharibiwe baraka zako. Ndio maana unaona mtu analapuka na rapuka, na kama Mungu hajakwambia nenda kakae mahali kujibu maswali, achana na wacha watu wakuone mshamba, watakuona wewe wa mjini baadaye. Maana kuna weakness moja tunayo, watumishi wanataka wajioneshe kwenye mitandao. Waonekana. Kama Mungu hajakwambia anza kujirusha kwenye mitandao, usijaribu. Maana huko naye kuna maagenti maalum watangojea ukosee maneno yako kamate. Kwa hiyo kama umeanza kujirusha kwenye mitandao, hakikisha Mungu amekuruhusu. Sio dini yako, sio kanisa lako. Inaweza kawa lina uwezo mkubwa na hiyo nikawa ni rahisi tu, lakini Mungu amekuruhusu. Kama hajakuruhusu watakuharibia huko huko. Yesu anasema sijafanya neno lolote isipokuwa lile namuona Baba analifanya. Sasa gharama hizo watumishi hawataki, lakini wanataka waende kule juu. Wanatoka wakitamka tu hivi watu wanafunguliwa, lakini gharama zake hawataki kwenda huko juu. Linda sana uchungu. Mungu anaambia baraka za watumishi wangu zimefungwa kwa sababu waliumizwa moyo. Sio wewe uliumiza watu, uliumizwa moyo. Na walipoumizwa moyo wao wakawahi wakafunga baraka zako, na watoto wako wakawa wanapita mahali pagumu. Na kuzimu inahangaika sana. Angalia asilimia kubwa ya watoto watumishi wa Mungu ni kama aibu, alafu inawaumiza watumishi. Ujue huduma inatafutwa. Alipoumizwa Yusufu, ilikuwa huduma inatafutwa ya Yakobo aliye na agano na Mungu. Lakini asante Yakobo, Mungu akafunika macho yake, hakupewa kuona. Akanyamaza. Akasema kama amekufa basi. Mungu akampa amani. Kumbe ilikuwa ni shule ya mtoto wake aende. Wakati unarejesha baraka, unajua mtu akipata uchungu unakuja jikuta hata neno la kutamka hujui umetamka nini. Si ndio? Ndio maana watu wanasema baadaye, nisamehe Bwana, nisamehe nilipitiwa. Huyo mtu alipata uchungu akajikuta anatamka anachotamka, baadaye akitulia ndio anashuhudiwa ndani ya moyo wake, kwa nini umefanya hili? Kwa nini mtumishi wangu kanena hiki? Kwa nini umempa nafasi ya adui? Ndio unaona mtu anaanza nisamehe. Bwana kaniambia utapokwenda kufungua baraka za watumishi wake, hakikisha moyo wako ufanye kama alivyofanya Yusufu. Wengi wana majeraha kwa sababu ya milango hiyo iliyopatikana kwao, lakini baadhi yao Mungu amewapitisha mahali pagumu. Lengo ni kuwafanya wito wao uwe mkubwa sana. Kwa hiyo baadhi yenu mko hapa, Mungu anawaandaa mtakuwa vyombo vya ajabu sana sana. Tukomee hapo, tutumie muda huu tukafanye maombi. Na ndio maana Mungu ametukusanya sisi ni watumishi wake. Ninaomba tuwe jikubali. Mungu amesema haya mambo kupitia kinywa changu, wewe ni shahidi. Sasa lengo, Mungu anataka kukuondoa mahali hapo, maana amekumbuka. Kuna baadhi ya watu wako hapa, Mungu anawaambia nakumbuka walivyonitumikia nyuma, nakumbuka Mungu alivyokuwa na watuma, nakumbuka Mungu alivyokuwa anawasikizisha sauti yake, anakumbuka jinsi ambavyo mlifanya kwa uaminifu pasipo kuangalia nani anasema vizuri au vibaya.
Wengine walimtolea Mungu muda wao, mali zao. Hata kama leo umechanganywa hapa na pale, Mungu anaambia kwa hilo tu waliofanya nyuma na nimekumbuka. Nimekumbuka. Kumbuka tunapokwenda kuomba, haya ni matengenezo. Na matengenezo yanapokuja ni pale ambapo sisi tunakubali kama watumishi wa Mungu kurudi kwa kilio. Kilio cha sasa ni toba. Toba inamletaga Mungu. Sasa wanapotubu watu wengi wanamaanisha moja tu, ni dhambi. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa sababu ya utumwa mzito. Biblia haijasema dhambi nzito. Umeelewa kitu nasema? Sikilize vizuri. Wakati Mungu anaambia, liambie kundi la watumishi wangu niliowaleta ili niweze kuingilia kati, watatubu kwa sababu walikoseshwa, walinenewa laana. Na wao kwa sababu baadhi yao wanawajua watu waliowapinga, na wao walisimama wakaanza kunena magumu kwao. Wakati mwingine umenena maneno ambayo Mungu hajakuruhusu ndani yako. Nikasema ukawa kama mganga wa kienyeji kwenye ulimwengu wa roho. Sasa jambo hilo tunaporudi kutengeneza na Mungu, wewe anajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Unapotubu maana yake kuna mahali uliwaza pabaya, kuna mahali wewe uwe safi, ile ile laana Mungu asimame mbele yako ulionenewagwa, aidha ya mizimu, aidha ya kukataliwa, aidha hiki na kile, ili Mungu sasa wewe mbele ya Mungu usiwe na hatia. Toba. Kisha Mungu asimame mbele yako kupingana na kila kitu ambacho kilitamkwa kama halali kikakupata. Maana mtu mwingine anasema sasa wanatuongoza sala ya toba, sisi tuna dhambi. Wana wa Israeli ni taifa la Mungu, ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema walipomlilia Mungu hawakulia tu hi, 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 Mungu akashuka. Kama ni siku zote walikuwa wanapigwa mpaka wanauawa, walikuwa wanalia. Lakini hii ni kilio cha kumtaka nani? Mungu. Kwa hiyo kilio chetu watumishi wa Mungu ni toba. Kuna watu walikuwa na neema ya kuombea watu wanafunguka. Wewe mwenyewe ni shahidi sasa hivi kama wanafunguka ni moja kwa moja, yani kama bahati nasibu. Laana ni mbaya, mizimu ni mibaya, inakosesha. Na watu wanaokunena pembeni kwenye mioyo yao ni wengi kuliko hao ambao unakabiliana nao saa ingine waziwazi. Na hasa kama wamesimama vizuri katika mwili wa Kristo. Wakati mwingine nilipopitishwa na familia yangu mahali pagumu, kila wakati nilisimama kama Ayubu nikimwambia Mungu, niruhusu nitubu kwa ajili ya watoto wangu. Kwa nainua mikono yangu chumbani kwangu na tubu, naambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, lakini nimewaleta watoto wangu mbele. Naambia mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu. Lakini Mungu akiangalia sina dhambi, anaangalia natubu kwa nini? Kwa ajili ya uzao wangu. Musa mtumishi wa Mungu, Israeli inakosea wakati wakiwa msafara wa kwenda. Sisi wote ni mashahidi. Wamekosea, Mungu anasema sogea ni waue wote. Musa anaanguka kifudifudi, anatubu. Anambia Mungu, umesema rehema zako ni nyingi. Anamwambia mimi naanzisha uzao na wewe. Akamwambia hiyo sio fahari. Wewe ulinipa watu hao, akasema ni taifa lako. Ikiwa wamekosea warehemu. Leo hii mtu akitokea akamwambia na Mungu, fulani amekosea na fulani amekosea, nani anatubuku kwa ajili yao? Sana sana unakuja kusema madhabahuni, Bwana amesema, simama wewe, simama wewe. Sasa wewe ni unakuwa mkaa. Saa hiyo inaonekana fahari, lakini CV yako imefutika. Kuna mtu mmoja mara nyingi aliyazuia mapenzi ya Mungu yasitendeke kwa wanadamu ambayo Mungu alikusudia mabaya, naye anaitwa Samueli. Kwa hiyo Musa alipoanguka namna hiyo, Wanaisraeli walisamehewa, wajasamehewa? Samehewa. Maana ngoja kwa watoto wako wakiendelea kupigwa wa kiroho, nani ataongezeka kanisani?
Mwenyewe mbele ya madhabahu ya Mungu, moyoni mwangu mwambia Mungu wasamee. Najua ni wanadamu, bado ni dhaifu, wengine bado ni makahaba, wengine wameiba waume wa watu, wengine bado hivi Baba, lakini wameokoka. Naomba wasamee, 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 wasamee Mungu, wasamee, maana ndio kundi umeniletea. Unajua namna ya kulitakasa, unajua namna kushika mioyo yao ili waache hizo tabia. Wasamee Baba, wasamee. Nalia mwenyewe kule. Mungu ananipa ujumbe. Nikija kunena, wale watu wanaanza kuacha maovu yao moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kukuletea kanisa lililokamilika. Wewe usidanganywe. Ndio maana watu wengine ukiwaona matajiri wamekuja, tumebezi zaidi kuwa na watu ambao wana hela, watu wenye nafasi, watu ambao wamejenga nyumba, lakini hatujabezi sana maskini na wajane na watu ambao haana mbele wala nyuma, wala ambaye hata hakupi hata nauli. Angalia tu moyo wako umebezi wapi. Shida ikitokea kwa tajiri na huyu ambaye ni mtu wa chini, sisi watumishi tu wa kweli tunabezi wapi? Yani zaidi moyo unavutwa wapi? Ukiona namna hiyo ujue kuna shida. Mimi siongelei ni lote ni kanisa la Mungu, lakini kipimo cha moyo wako una balance wapi? Umliitiwa matajiri au uliitiwa watu wote? Ndio. Hasa hao wadogo. Ukielewa hiyo siri utakwenda juu sana. Na ndipo utapewa watu wakubwa. Samueli mkuu wa nchi amekosea. Samueli nabii. Naye ndio nabii kwenye taifa la Israeli. Amekosea. Anaomba usiku kucha, mrehemu, mpaka Mungu anamwambia, wewe utamlilia Sauli mpaka lini? Angalia. Sisi mtu akikosea ndio tunaitana na watumishi wengine. Unajua bwana fulani amefanya, chana naye, nilijua tu. Yaani kuna majini yanakusumbua kwenye ulimwengu wa roho, ni mganga kabisa. Lakini Samueli anasema hapana. Mpaka dakika ya mwisho akasema, nani nilimuombaga rushwa? Maana rushwa inapofusha macho. Sasa wengi hatujui rushwa ndani ya kanisa. Ukibezi na tajiri zaidi, wewe ni rushwa. Ukiwa na maombi mazito kwa mtu aliyepata shida tajiri kuliko maskini ambaye hata nyumba ya kukaa hana, huyu na mazito zaidi kuliko huyu, hiyo ni rushwa. Inapofusha macho ya kiroho. Hutaona mbele tena. Na kuonyesha hii mifano ili tunapotengeneza na Mungu abaki Mungu. Abaki Mungu akituongoza kwa matajiri, kwa maskini, kwa watu wote. Mungu hawezi kukuletea watu wakamilifu kanisani. Vinginevyo hutajua upana wa Mungu. Hata mafundisho akikupa utakuwa unaelewa kidogo sana. Anaweza kukuletea watu wasumbufu, wanakupa we kutoa machozi kwenye chumba chako cha siri. Ndipo Mungu anakupa ufahamu, anakupa na neno. Ukilinena vita inakuwa si yako, inakuwa ni Mungu na hao watu. Na vita ikiwa ndani yao, unaona baadaye wanageuka, wanaanza kutubu moja baada ya mwingine, wanatubu baada ya mwingine. Baadaye unakuta wanakuambia, Baba, tumejua hakika sisi ilikuwa hatufai, lakini wewe ndio unaweza kutulea kabisa, naomba utusamehe. Mahali popote ukiona hivi, wewe wakumbatie, waambie sina neno na wewe, lakini wewe ndio unajua ulivyoshughulika na Mungu. Kutoka hapo Mungu atakwambia utaniwakilisha, nitakuinua, nitakupaisha juu. Unaanza kuona furaha ya Mungu, anaanza kutamka kama alivyotamka kwa Nuhu alipotoka kwenye safina, akampa sadaka nzuri. Sikiliza, leo hatuwezi kumuhonga Mungu kwa pesa ya Tanzania, pesa ya Kenya, pesa ya Uganda. Hatuwezi kumuhonga Mungu kwa pesa ya dola ama euro ama paundi. Hatuwezi kumuhonga, lakini tunaweza kumuhonga Mungu kwa sadaka ya moyo kwa ajili ya wanadamu. Roho ya mwanadamu inatengenezwa na kuhani Ambaye ametengwa na Mungu akipeleka shida na haja kwa mioyo, wakiwa wajeuri, wakiwa ni waizi, wakiwa na tabia mbaya, unachukua hayo maumivu, unalia mbele za Mungu, unasema Baba, hata hii tabia ikiondoka, huyu mtu atakufaa. Ujambazi ukiondoka, huyu mtu atakufaa. Ukahaba ukiondoka, huyu atakufaa. Itakuwa ni vyombo vyako, vitengeneze Mungu. Ukitoka ukikutana nao naambia Bwana asifiwe, Mungu awabariki. Hawajui ulikotoka. Baada ya muda unaona unabadilishiwa kanisa, wanatengenezwa wengi wazuri kuliko wale wabaya. Na baada ya kutengenezwa wale wengi wazuri, wale wabaya wanaanza kuona aibu, maana wanakutana na sura za Mungu ndani ya kanisa. Wale wanaanza wenyewe kujirekebisha, sema kama akina fulani wamekuwa hivi, ambao ndio walikuwa grupu letu, sisi ni akina nani? Na mimi nafuata mkondo huu wa Yesu. Sema amina. Tukubali mwenye kanisa atutengeneze sisi kwanza, aturidhie sisi kwanza, azifunue siri zake kwanza kwetu. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Katika Zaburi 25 mstari wa 14, siri ya Bwana iko kwao wamchao. Huwezi kupewa siri kama tunazurura. Unapewa siri saa umeatamia. Siku za nyuma mama alikuwa ananiambia, baba si utoke tu, sasa unafanya nini huku ndani? Nikamwambia wewe nenda kazunguka zunguka utanikuta. Zunguka zunguka utanikuta. Nikala nimeshiba, naenda kuanguka tena hapo chini pu. Naanza kusema na Mungu. Nashikwa na usingizi nalala hapo hapo. Usiku saa watu wanalala, mimi sina usingizi. Mimi nachukua vitabu naenda kusoma. Mimi nachukua CD niliyofundisha naenda kuangalia. Watu wamelala. Ndio kazi ya kuhani. Wewe unafikiri Yesu alipokuwa anapanda mlimani kule anakesha usiku kucha? Kule kuna mbu, kuna nyoka, kuna wadudu wabaya, hakuna godoro, anakesha usiku kucha. Wewe unafikiri alikuwa analala tu? Anatafuta mbingu ifunguke. Ilipofunguka asubuhi, unaona mwanaume anatembea tu, anakutana na mtu amebeba jeneza, anaambia amka. Anasema tu anagusa jeneza, hajagusa mwili wa mtu, anagusa jeneza, sema inuka. Mtu anainuka, wanabaki wanashangaa. Yesu anaendelea kwenda na ratiba zake. Sema amina. Na yakitokea hivyo, yakianza kutokea, be careful. Yakianza kutokea, watu watakusifu. Kataa, kimbia, nenda kajifiche, maana watu watakuamini kama Mungu wao. Itageuka kuwa miungu, utachonganishwa na Mungu. Rudi katubu kwa ajili yao. Ndipo kila wakati watakuona Mungu akikutumia kwa viwango ambavyo wanaona aibu, hawatakukaribia. Utakuwa unanena majibu ya watu yanatokea. Maana Mungu husema na mwanadamu, akishasema ndani ya roho yao akasema ni mimi, hiyo tatizo linaondoka. Kwa hiyo usiogope kutubu. Israeli kamlilia Bwana. Yale yote niliyosema, Bwana akaniambia waambie watatubu ili niingilie kati, wasijihesabie haki. Asiwepo mtu mjanja anaonekana anajua kuliko. Mungu anambia mimi napendezwa na watu wanyenyekevu. Wanyenyekevu. Isaya 66 mstari wa 2 anasema mtu huyu ndio nitakayemwangalia, aliyepondeka roho, anyenyekeaye, anyenyekeapo, asikiapo neno langu. Mbingu ikinyamaza unaipata wapi? Sema maneno haya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na umeniona mimi na utumishi ulioniitia. Umesema ni kweli mahali nilipopita. Tamaa yangu ni kukutumikia, lakini umeona vizuizi nilivyozuiliwa na maadui, na ikanikosesha njia zangu. Maana walinena mabaya, nikapata uchungu ndani ya roho yangu pale nilipowasikia. Naomba unisamehe, Tenda dhambi Bwana, maana wakati mwingine nimehukumu nikiwa kwenye madhabahu yako, jambo ambalo wewe hukuniruhusu niseme hivyo. Bwana wa kanisa, naomba unisamehe. Niko tayari kuanza upya kwa uongozi wako Mungu ndani yangu, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Hivyo naungama dhambi hii, naomba unisamehe na unifutie mashtaka ndani ya moyo wangu. Roho wako atawale ndani yangu, na adui asipate nafasi juu yangu. Nilinde Bwana, rejesha wale malaika wanaonilinda usiku na mchana, na nikaapo mbele zako, Bwana, usiache kusema na roho yangu. Sema kwa namna ambayo nitaelewa kibinadamu siku zote ninapokaa mbele zako. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunipokea, katika jina Yesu tuseme amina. Baba, ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako. Ninaomba ufungue mbingu kuwahudumia watumishi wako uliowaita na kuwatenga katika mwili wa Kristo wapate kukutumikia. Wako mbele za uso wako sasa. Naomba wafungue Bwana kila kifungo ambacho walinenewa, kila laana waliotamkiwa, kila nguvu ya mizimu iliyotamkwa kwao. Baba, ninaomba wafungue. Naomba wafungue. Chandoroboboshaya. Naomba wafungue Bwana. Wakati umeinua mikono yako juu, nisikilize. Na nimemsihi Bwana ashuke, ananiambia nimeshuka. Lakini ananiambia waambie neno hili. Kuna watu wengi wamekoseshwa katika misingi ya huduma yao. Kwa sababu Mungu ananiambia wakati ambapo ulipoitwa kuna mapokeo uliyapokea kutoka kwenye misingi ya wale waliokupa, na kutoka hapo ukawa unasikiliza na kufuata hiyo misingi. Mungu akaniambia laiti wangegeuka kunisikiliza mimi, ndipo mimi ningewainua hatua kwa hatua. Maana kila nimpendaye humuonya na kumrudi. Lakini wengi wao wamefuata misingi waliowekewa tangu mwanzo, aidha na mababa zao ama na watumishi wao. Mungu ananiambia ni sawa, uanze kumsikiliza yeye, ujenge tabia ya kumsikiliza yeye. Ndiye Bwana wa kanisa, kwa sababu ameshuka, anataka kuharibu kila kitu ambacho hakikutokana na yeye ili akufungue. Na anapokufungua si kwa sababu una mapepo, ni kwa sababu njia zako zimefungwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya utumishi. Kumbuka utumishi unauendea, unatoka kiwango kwenda kiwango, utukufu kwenda utukufu. Ni kama safari ya wana wa Israeli walivyotoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Baba, nakushukuru. Na ananiambia juu ya wamama walioumizwa, wamama wachungaji walidhalilishwa, walidhalilishwa sana, wakateseka, wakadharauliwa mara nyingi. Watu wachungaji wakadharauliwa mpaka na washirika wao, wakawaona si kitu, wakawadharau. Wanapokaa na makundi ya watu wanawaonyoshea vidole ya kana kwamba wao si kitu. Mama mchungaji gani huyu, hana hata sifa. Wamama wachungaji wamekatishwa tamaa. Mungu ananiambia anataka kukuinua, kupe thamani yako katika jina la Yesu Kristo. Hivyo wamama wachungaji wengi hawana ujasiri mbele za watu, maana washirika wao ni kama wamewavua nguo, wamewainulia maneno mabaya kwa sababu ya hali walizokuwa wanapitia. Zile hali ambazo walikuwa wanapitia ndizo ambazo wakatumia hiyo nafasi kukunena mabaya.
Sijui kama unaelewa. Ninanena neno la Mungu, ndio maana Mungu anaanza kuhudumia watu wake. Sasa hapa ni nafasi ya Mungu na watumishi wake. Wewe mama mchungaji uliodharauliwa, kutoka sasa Mungu anakubusti, anakuinua, anaondoa ile dharau uliodharauliwa kwenye ulimwengu wa roho. Walikunena maneno mabaya wakaona wewe si wa kisasa, wewe hujui kitu chochote. Kwanza ustahili kuwa mama mchungaji. Bora mchungaji angeoa mwanamke mwingine. Hauendani na hali hii. Ukanenwa maneno mabaya, Mungu anaondoa huo ukoma. Waliokushusha wakakutenga ndoa yako kwenye ulimwengu wa roho, wakasema huna hadhi ya kuwa mama mchungaji, maana hujui kitu. Mungu amechukizwa na jambo hilo, anakufungua, anakupa heshima, anarudisha heshima yako kama mama mchungaji. Na kutoka hapo ukawa mtu wa kukata tamaa, ukawa mtu wa kujidharau, ukawa mtu ambaye hujui unafanya nini. Bwana anakufungua. Mungu anaambia atakuhuisha, anakutengeneza upya, utakuwa jasiri. Neema ya Mungu itakuwa juu yako kutoka sasa hivi. Baba ni asante. Na wengine mizimu imelipiza kisasi, wale waliofungwa na mizimu kwa sababu ya huduma, wakakuonea wivu, wakanena mizimu. Na kataa hiyo roho ya mizimu, inaharibu njia zako za baraka, inaharibu watoto wako. Na iamuru hiyo roho ya mizimu na iharibu kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iondoke kwenye anga lako. Yes, iondoke. Yes, iondoke. Nasema iondoke roho ya mizimu iliyozuia huduma yako muda mrefu, ukipambana na vitu vigumu kwenye ulimwengu wa roho. Na ngoa hiyo roho in the mighty name of Jesus. Na haribu mlango wa adui juu ya watumishi wa Mungu. Wengine wamenenewa mauti ili wateseke, na wengine ni wagonjwa. Kila wakati unasumbuliwa na pressure, kila wakati haujui hatima ya kesho. Na asema kwa jina la Yesu Kristo, kila mlango wa mauti ulionenwa juu yako, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, na kemea hiyo roho, toweka kwenye anga la watumishi hawa. Roho ya kichawi ambayo ilikukamata njia zako, roho ya kichawi, wakasema utateseka, hautakuwa na kitu, wakakusambaratishia na kanisa. Wanakuja kidogo, baada ya muda wanaondoka, wanaambiwa hapa hapafai, huyo mtu alifanya dhambi, huyo mtu hafai, huyo mtu alifukuzwa, huyo mtu aliachishwa. Wananena maneno mabaya na washirika wanaondoka. Bwana anaambia naipiga hiyo roho ya kichawi. Hiyo roho ya kichawi inapigwa kwenye anga la huduma yako. In the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya kichawi inapigwa kwenye anga lako. Get out. Toka, achilia heshima ya wana wa Mungu. Come out. In the mighty name of Jesus. Kila mlango wa adui wamekukosesha ujasiri, na haribu roho ya kukukosesha ujasiri. Wamekuona si kitu. Kana hata kama unaomba hujiamini kama Mungu anasikia, hiyo roho inavunjika. Na achilia roho ya ujasiri juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kibali juu ya watoto wako Bwana. Naomba kibali. Nafungua mlango, mlango wa baraka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu wapate kibali pia kwa waume zao, wajua wameitwa na Mungu. Katika jina la Yesu watembee pamoja, kusudi lako lionekane Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Narudisha zile baraka za watumishi wa Mungu, narudisha hizo baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aliye na jeraha, aliyejeruhiwa kwa kunenewa mabaya, kwa jina la Yesu shika moyo wako. Kila aliyenenewa mabaya juu ya utumishi wake, juu ya ndoa yake, juu ya familia yake, yale majeraha yakakaa kwenye moyo, ukawa na kumbukumbu mbaya, moyo wako ukawa unaumia unapoona wale maadui walionena mabaya juu yako. Bwana anapita kwa rehema zake kukufungua na kuganga yale majeraha katika jina la Yesu Kristo. Nafunga kila roho, na haribu mlango uliokuumiza moyo wako, na ng'oa hayo mateso yaondoke kwako.
Naachilia amani, naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu yagange moyo wako, yagange nafsi yako, yagange viungo vyako, yagange utumishi wako. Mateso yasiwepo juu yako tena. Kwa jina la Yesu Kristo, nafunga milango ya mateso kwako. Nafungua milango ya baraka, milango ya kukubalika, milango ya kibali. Nafungua hizo baraka in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao Mungu aliwaita wito mkubwa. Kuna wale ambao Mungu aliwaita akawapa maono makubwa, na wakaanza vizuri na wakasikika, wakaenda juu. Maajenti wakajiunganisha nao pasipo wao kujua, wakakamata kibali chako. Ninaona watu walioshushwa wakaharibiwa zile njia zao, wakaachiliwa kwenye nyumba zao, mateso, magonjwa, faraka, habari mbaya. Lakini ile nyota yako, kibali chako imeondoka. Bwana anaambia inua mikono yako. Kuna kitu kinarudishwa ambacho Mungu alisema na wewe tangu mwanzo. Kwa sababu umekubali, kwa sababu umekubali, umekubali Mungu atawale. Baba, kila roho iliyokula maono ya watu hawa, iliyoharibu vision ya watu hawa, katika jina la Yesu Kristo, ikapelekea watoto wao kuteseka kama sehemu ya mapigo, ikapelekea uchumi wao kuharibika kama sehemu ya malipizi, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru hiyo milango na ifunga ya adui. Naachilia kibali ulichowaitia, naachilia kibali ulichowaitia watumishi wako, naachilia kibali cha wito wao. Nafunga roho zote za maajenti zisiwakaribie juu yao. Nafunga milango yote ya kuzimu iliyotumika miaka mingi kuwazuilia watu hao wasifike kwenye kilele chao, katika jina la Yesu Kristo. Narejesha kila kitu kilichoibiwa. Narejesha maono yako, ndoto zako. Narejesha uzuri wa huduma yako. Narejesha kwa jina la Yesu. Narejesha. Wengine wamelishwa vitu vya kufisha. Wakati ulipokuwa una shida, wakakuona wewe una shida, na kwa sababu hiyo maajenti wakatangulia wakakulisha vitu vya kufisha. Ndio maana wengine wanapigwa na magonjwa, wengine wanapigwa na mikosi, ni shida zisizoondoka. Bwana anaambia ni kwa sababu wengi wao wamelishwa vitu vya kufisha. Ilikuwa ni chakula kama chakula, lakini wamekinenea vitu vibaya vya kuzimu. Wakasema akila chakula hii atakuwa mtu wa mahangaiko, hata ufahamu wake hata kumbuka anachofanya, atakuwa tu anafanya anachofanya yeye, nafsi hata msikiliza Mungu wake. Kutoka hapo katenganishwa. Nasema roho ya kufisha, wale waliolishwa vyakula vya kufisha, wale waliolishwa vyakula vya kufisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu na haribu hiyo nguvu ndani ya watumishi wa Mungu iliyokuja kuharibu fahamu zako za kiroho, iliyokuja kuharibu macho yako ya kiroho, na kufungua kwa jina la Yesu, na kutenga na roho ya kufisha, na kutenga na roho ya kufisha. Ng'oka roho ya kufisha kwa nguvu ya jina la Yesu, na kutakasa kutoka sasa. Baba, asante. Naachilia nguvu yako kutoka leo. Hata wakila vyakula vya kufisha havitawadhuru tena, bali vile roho zitarudi kwa wale watesi. Hata wakila vyakula vya kufisha kutoka sasa, vyakula hivyo havitawafisha, bali vitarudi kwa watesi wao kwa nguvu ya jina la Yesu. Na wabusti kutoka sasa, na wainua katika ulimwengu wa roho, na wainua kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mfalme.